Guys, habari zenu? Niko mtaani. Huko mtaani kunaitwa Gala. Mnaendeleaje jamani? Mtanisamea kama sauti haisikiki vizuri kwa sababu magari yanapita na mimi sauti yangu nyororo. Sauti yangu ni ndogo. Mimi mwenzenu nikiongeza sauti kubwa hapa koo linaniuma. Okay guys. Sasa wenyewe hapa mnisikilize. Wale wanaotafuta kazi za nje, tangazo. Yaani hapo watu watapita barabarani wananiangalia kama kituko. Tangazo, tangazo, tangazo. Tunapigika, tunatembea kwenye jua mpaka tunakuwa weusi kama Wabengali. Natania bwana, kwani mimi Mbengali? Kwani mimi ni mzungu? Eti sorry. Mimi sio mzungu, lazima tu niwe mweusi. Okay guys. Moja ya changamoto ndo kama hizi. Siku hauna nauli, unatakiwa utembee jua likupige. Jua likupige, uende sehemu ya kuuliza kazi. Okay? Kama mimi siendi kuuliza nini? Siendi kuuliza kazi. Hapa siendi kuuliza kazi. Lakini nimeshawahi kutembea. Sio sana. Mimi namshukuru Mungu. Sijatembea sana. Lakini hata hivyo siwezi kusema kwamba nimefika. Sijafika, safari inaendelea. Maana kwenye kazi kuna mawili, ukapata ukakosa, au ukipata, je, hiyo kazi ya kudumu au sio ya kudumu? Kama haidumu, mwisho wa siku utatoka tena kutafuta. Kwa hiyo usiwe na aibu kutembea kwenda kuuliza kazi. Umeona changamoto? Mjifikirie. Sisi ambao tumeishi kijijini hatuna shida. Tushazoea kutembea kama hivi. Niweke hapa. Sisi ambao tumezaliwa kijijini, tumekulia tunalima, tushazoea kutembea. Hakuna shida. Lakini wale watoto wa mama mtaweza? Mtaweza kweli? Siwatishi, lakini nawaambieni hali halisi. Okay guys? Zingatieni, unaona huyu cha kubanga. Sasa honi ya nini? Mimi naenda kupanda zangu basi. Nipate na wifi. Hii video naenda kui-upload kwa kutumia wifi ya basi. Maana sina hata wifi. Guys, nimeamua kupita pembeni kidogo kwenye vumbi. Kule gari zinasumbua. Kwa hiyo habari ndio hiyo ndugu zangu. Maisha sio rahisi, maisha sio rere mama, sio lele mama. Asikwambie mtu rahisi tu. Kuna video yangu moja hivi niliwashauri kaka zangu ambao mnataka kuja huku. Nikasema kama hujawahi kujaribu kufanya biashara pia, kwa nini hiyo pesa basi jaribu kufanya biashara? Omba Mungu kwanza. Lakini kuna watu wamekuja wananitukana. Sawa. Naongea hali halisi. Ndiyo, wapo ambao wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi. Lakini mimi naongea ile kwa uchungu, yani je, ukifeli inakuwaje? Alafu umefika labda kwa visa ya kutembea. Kidogo changamoto. Okay, kama unaweza kupambana haina shida, pambana tu, Mungu atakusaidia, lakini sio rahisi kama hivyo tunavyofikiria. Na kuna mtu mmoja aliniuliza swali, aliuliza hivi, eti nikitoka kazi za ndani nikaja kazi za nje, nitapata kazi kiurahisi kweli? Kuna uhakika kupata kazi? Jamani, mimi sio Mungu wala malaika, nawaambieni ukweli, kwa sababu huku nje lazima upambane. Sio sawasawa na kazi ya nyumba. Yaani kazi ya nyumba ukiitaka ndani ya muda mchache tu utaipata. Huo ni ukweli. Kazi za nyumba kuzipata hazina shida. Lakini kazi za nje pia kuzipata kuna shida na sometimes sio shida. Inategemea wewe mwenyewe utakuwa sharp kiasi gani, kwa sababu usitegemee mtu akakusaidia kutafuta kazi Wewe umekaa tu, kama ulikuwa una salio umeliweka, salio lote litaisha. Salio likiisha utalaumu watu kwamba uliniambia nje, mambo ni mazuri, mpaka sasa hivi sijapata kazi, mtanilaumu. Kwa hiyo naongea ukweli. Kama unaweza kupambana nje, okay, toka upambane, lakini usibweteke. Jitume mwenyewe, usitegemee mtu akushike mkono mpaka mwisho. Mtu atakupa tu njia, wewe ndo utaamua kutoka mwenyewe kuhangaika kama hivi, utembee, ujue sehemu fulani unaenda vipi, unafikaje, hivyo yani. Sababu huu ni mji mkubwa, sio mji mdogo. Mwisho wa siku ndo watu wanaishia kukaa kwenye mageto, hawana kazi, hawajapata kazi, anaamua kuchukua kibabu cha Omani kimtunze. Lakini hayo sio maisha, na usije ukafikiria kufanya hivyo kwamba utasaidika. Hakuna msaada wa hivyo. Utatujiaibisha, heshima yako itashuka, mwisho wa siku hakuna faida. Okay? Ukiwa nje pambana, utafanikiwa. Lakini ukiwa mvivu basi hesabu maumivu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakaribia kwenye barabara kuu, kutakuwa na kelele. Naomba niishie hapa kwa leo kwa sababu nimetembea kimwendo. Najua linakong'ota. Mnafikiri mchezo Warabuni. Warabuni si mchezo. Unatakiwa wale kina Mandonga mtu kazi. Asante sana kwa kuangalia, tuonane tena wakati ujao. Ni mimi Mama Mtumishi Happy Kapinga. Mungu awabariki jamani. Naona kule naenda. Okay guys. Ngoja kwanza nisije nikapigwa na nikagongwa na gari. Hey, jua linawaka jamani. Jamani, maisha si rahisi. Penye hapa nawaambia maisha sio rahisi. Msituone tunapiga picha tunaposti. Hey, watu wanalala njaa. Sasa hapa mimi nitapitaje jamani? Ona. Tutapita hivyo hivyo. Nishapita. Ndio hivyo ndugu zangu. Mnamwona yule gari ananiita? Mimi nina pesa ya kupanda gari, wewe tulia. Kwa hiyo ndugu zangu, na ukitaka lift Omani ziko nyingi sana. Ukijirahisi watakurahisisha pia. Kwa hiyo jiweke uwe ujiweke na thamani. Bora utembee upigwe jua kuliko lift. Hapa naenda kuvuka wapi? Oh Mungu we. Tabini nikavuka kule chini. Mmeniona mimi akili yangu pale nitavukaje mimi? Nabidi nikapite pale juu. Nikapita pale. Nikapita kule. So guys, jamani, kila laheri eh? Tabidi nikavuke kule, sijawahi kupanda kule juu. Kule. Naenda kupanda kule. Bye guys.